Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba swali langu namba 194 ipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa shule ya bweni ya wasichana kwa ajili ya masomo ya sayansi katika mkoa wa Katavi unafanyika katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo katika kata ya Katalala, ambapo hadi sasa ujenzi upo 80%. Shule hii imesajiliwa na kuandikisha wanafunzi 100 wa kidato cha kwanza mwaka 2024.
Mheshimiwa Martha Festo Mariki, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi niweze kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza nianze kwa kuipongeza serikali kwa kuona umuhimu na kutoa hizo bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Katavi unaongoza sana kwa mimba za utotoni. Katika mashule yetu ya sekondari kuna upungufu mkubwa sana wa mabweni kwa ajili ya watoto wa kike. Je, upi mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba unajenga mabweni kwa ajili ya kuwanusuru watoto wa kike na mimba za mashuleni na utotoni? Lakini swali langu la pili, katika elimu ya msingi kuna mashule yaliyojengwa miaka 1970, mashule yao yamekuwa chakavu sana, na pamoja na jitihada za serikali kutuletea pesa za busti, lakini mashule mengi sana bado ni chakavu na yanavuja maji hususani wakati wa masika. Je, upi mkakati wa serikali kukarabati shule kongwe nchini kuweza kuwa katika level nzuri? Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariki. La kwanza hili juu ya uhitaji wa mabweni katika shule za sekondari mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka huu wa fedha ambao tupo sasa unatekelezwa, serikali imetoa zaidi ya bilioni 7.04 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni na tayari kuna mabweni 60 ambayo yamejengwa maeneo mbalimbali hapa nchini ikiwemo katika mkoa wa Katavi. Serikali itaendelea kutafuta fedha ya kuweza kujenga mabweni haya, lakini nitoe rai kwa wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha katika fedha zao za miradi ya maendeleo wanajenga mabweni katika shule za sekondari ambazo serikali kuu, serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imepeleka fedha nyingi katika ujenzi wa shule hizi za sekondari kote nchini, ikiwemo wakurugenzi wa mkoa ule wa Katavi anakotoka Mheshimiwa Mariki. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikiri kwamba Mheshimiwa Martha amekuwa akilifuatilia sana jambo hili na amekuja mara kadhaa ofisi ya Rais TAMISEMI kuulizia juu ya shule hizi kongwe za msingi katika mkoa wa Katavi, na tayari serikali kupitia mradi wa BOOST ilijenga shule 302 kote nchini. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa kipindi kirefu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo serikali inawekeza fedha nyingi zaidi ya bilioni 230 katika shule za msingi. Hii ni inaonyesha ni namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka kipaumbele katika shule zetu za msingi. Katika shule kongwe hizi kuna madarasa zaidi ya 3350 ambayo yamejengwa nchi nzima kupitia mradi huu wa BOOST, ikiwemo katika maeneo mengine shule kongwe, na mkoa wa Katavi nao walipata madarasa katika mgao huu wa madarasa 3350, na tutaendelea serikali kutafuta fedha zaidi kwa ajili ya kuweza kujenga shule au kukarabati shule kongwe zilizopo hasa zile za msingi.